Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wasallama ala man la nabiyya ba'da alladhi balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa ba'd. Ndugu zanguni katika imani, leo tutazungumzia anwa'u siyam. Anwa'u siyam, sampuli za funga. Hizi funga ndugu zangu zina sampuli nne. Kuna as-sawmul mafrudu, funga ya lazima. Alafu kuna as-sawmul muharram. As-sawmul muharram, funga iliyoharamishwa, yani funga ambayo ukifunga unapata dhambi. Alafu kuna as-sawmul makruhu, funga ya karaha, funga ambayo ni makruhu, ambayo ni yakirihisha kuifunga, yani ni karaha kuifunga. Alafu kuna as-sawmu tatawwu, funga ya sunna. Asa leo tutazungumzia as-sawmul mafrudhu, funga za lazima. Ndugu zanguni, watu wengi wanadhani kwamba funga ya lazima ni moja tu, ni funga ya Ramadhani, lakini funga za lazima zipo nyingi sana. Tukianza na ya kwanza ni hii asaumu Ramadhana. Saumu Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhani ni lazima, kama Allah Taala aliyetukuka alivyoeleza katika Suratul Baqara aya nambari 183. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Funga ya lazima ya kwanza ni ya Ramadhani, lakini pia kuna funga nyingine ya lazima ambayo ni as-sawmul mandhur, saumul mandhuru, funga ya nadhiri. Ndugu yangu, funga ya nadhiri kadhalika ni lazima. Funga ya nadhiri ni lazima. Yani kama uliweka nadhiri, Mwenyezi Mungu akinijalia nikipona haya maradhi yanayonitesa nitafunga, au Mwenyezi Mungu akinijalia nikipandishwa cheo kazini nitafunga, au Mwenyezi Mungu akinijalia nikipata kazi nitafunga, au Mwenyezi Mungu akinijalia nikioa ama nikiolewa nitafunga kwa ajili ya Allah. Basi funga hiyo ni lazima uifunge, Allah akikupa kile ulichokusudia. Na katika sifa za waumini Allah anasema katika Suratul Insani aya ya 7, anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, yufuna bin nadhiri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Yani katika sifa za waumini ni kwamba wanatekeleza na nadhiri, wanatekeleza nadhiri. Na hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anasimulia, anasema katika hadithi iliyosimuliwa na Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, amesema man nadhara an yutia Allaha falyuti'uhu, aliyeweka nadhiri ya kumtii Mwenyezi Mungu basi amtii Mwenyezi Mungu. Wa man nadhara an ya'si Allaha, na aliyeweka nadhiri ya kumuasi Mwenyezi Mungu fala ya'sihi, asimuasi Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Kwa hiyo funga ya pili ambayo katika funga za lazima ni saumul mandhuru, funga ya nadhiri. Lakini funga ya tatu ni saumul qadha. Saumul qadha, funga ya kulipa. Ndugu zangu, funga ya kulipa pia ni lazima. Kwa sababu Allah anasema katika sura ya pili ya 184, faman kana minkum marida au ala maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhar, mtu kama ni mgonjwa au yumo safarini anaruhusiwa kula, lakini atakuja kulipa. Sasa huku kulipa huku ni lazima. Kama ulikula kwa sababu ya maradhi ama ulikula kwa sababu ulikuwa msafiri, kulipa ni lazima. Kama ambavyo wanawachuoni wanasema qada'ul ayami allati yuftiruha almuslim min ramadhana wajib, kulipa siku ambazo alikula muislam katika siku za Ramadhani ni lazima. Qada'ul ayam, kulipa masiku, allati ambayo yuftiruha, alikula masiku hayo, almuslimu islam min Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani, wajibu, wanasema ni lazima. Wala yushtaratu, wala sio sharti, fi saumi alqadai, katika funga ya kulipa, tatabu, kufuatanisha. Yani katika funga za kulipa hizi ni lazima, lakini unaweza ukafunga siku moja Ukala siku tano ngapi ukalipa hivyo hivyo, sio lazima atatabu kufuatanisha kama Ramadhani, walakinahu afdalu, lakini kufuatanisha ni bora ili ukimaliza uwe umemaliza. Kwa hiyo funga ya tatu katika funga za lazima ni saumul qadai, funga ya kulipa. Funga ya nne katika funga za lazima ni saumu fil kafarati, funga katika kafara. Funga ya kafara, kakafarati dhihari, kama kafara ya dhihar. Adhiharu ni kama vile mwanaume kumwambia mke wake anta haramun alayya ka ummi, anta haramun alayya ka ummi. Ukimwambia mke wako maneno hayo kwamba wewe ni haramu kwangu kama mama yangu, basi hukumu yake unatakiwa ufunge shaharaini mutatabiaini, miezi miwili mfululizo. Ni lazima funga hiyo. Hiyo ni sio funga ya khiari tena, min qabli an yatamasa, kabla hujamuingilia mke wako. Kama uliwahi kumwambia mke wako anta haramun alayya ka ummi, basi kafara yake ili awe halali mke wako, basi unatakiwa asiyam shaharaini mutatabiaini, au antasuma shaharaini mutatabiaini, ufunge miezi miwili mfululizo bila ya kuacha hata siku moja. Na ukiacha siku moja unakuja kuanza tena mwanzo, au itqu raqaba mu'mina, au kumwacha uhuru mtumwa muumini, ambao sasa hivi hawapo hawa. Kama ukishindwa basi ndio at'ama 60 miskina, utawalisha maskini 60 kama Allah alivyoeleza katika Suratul Mujadala katika aya ya 3 mpaka aya ya 4. Kwa hivyo ndugu zanguni, hizo ni funga za lazima, miongoni mwa funga za lazima. Ama funga za haram tutakuja kuzizungumzia, funga ambazo ni makuruhu tutakuja kuzizungumzia, na funga ambazo ni tatawwu za kujitolea, funga za sunna pia tutakuja kuzungumzia, ambazo zipo nyingi. Wallahu a'lam, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.